Affecting communication technology adoption in the country. But here first are some business news making headlines. As high cost of unga continues to rise, the market has been once again hit by another shortage of vegetables, this time such as sukuma wiki, spinach and cabbage. Now, this shortage has largely been occasioned by a change in weather patterns in areas where the crops do well. Farmers in Lari in Kiambu County who survive on this type of farming are counting losses, while businessmen in the vegetables markets decry the inadequate supply of vegetables.
Nilikuwa navuna magunia 6, lakini kwa wakati huu hata hiyo moja kujaa ni shida. Kwa hivyo wenye wako na sukuma wanapata hela.
Sasa bei mboga imepanda, unga imepanda, sasa kila kitu kimepanda. Hii mboga tulikuwa tunafuga kubwa, saa hizi tunafuga kidogo ndio tupate ya kununua unga.
Kuko na shida ya mvua, imepungua kabisa, kama miezi kama 4 hakuja kuwa na hata mvua hata kidogo, na hiyo tunajua hizi mimea za kabiji na carrots huanga zinatakiwa mvua mingi ili ziweze kustahamili, na hiyo ndio imeleta tatizo hiyo ya kukua hatuna vegetables.
The Naipa irrigation project has provided possibilities that have allowed residents of Loima constituency in Turkana County to return to their farms. Now, due to the drought and a shortage of food, the local pastoralists had left their homes. About 200 acres of the 1,000 acres has been converted, and phase one of the Naipa irrigation project are being cropped for the first time. Now, farmers are optimistic gradual cropping on the remaining 100 acres will be improved. The primary crops farmed include maize along with horticulture crops for subsistence use. Naipa irrigation project gets its water from the river Turkwel through a water intake and canals constructed by the National Irrigation Authority. The water intake has the ability to provide the constituency's 3,000 acres with irrigation water.
Of Naipa irrigation scheme is estimated at 5,000 acres. The National Irrigation Authority has done a design of 3,000 acres of the 5,000. And within the design, we have installed an intake, a water abstraction intake from Turkwel River that is having the ability to abstract water for 3,000 acres. We have also put in place a main canal, a channel that takes water from the intake that has the potential to irrigate 3,000 acres. Now, out of the 3,000 acres, we have done what is called phasing, whereby these last 2 years we have been dealing with the first phase of 1,000 acres. In the 1,000 acres, we have put all the required infrastructure, that is canals, road crossing, division boxes, drainages, and so on. All that infrastructure is in place.
Kulima ya mbele sisi tulikuwa nalima tu na jembe, kupanda tunapanda na jembe, laini na jembe na jembe. Sijawahi kupanda mahindi ya hii mtaro sasa. Sasa mara ya kwanza kuona mimi kupanda mahindi ya hii mtaro ni kwa hii shamba. Tulikuwa tunalima tu na jembe, wakati ya kupanda unalima tena na jembe kutoboa mashimo sasa. Moja, moja, moja na unatupa mahindi ukifunika. Hii wanapika mtaro na wanatoboa mashimo na miti na kutupa mahindi moja, moja, moja. Wakati ya kumwaga maji, maji inatembelea hapo kwa hii mtaro. Lakini ya jembe wanapanda na wanamwaga tu maji juu.
Wakulima ambayo tulikuwa tuna target ni wakulima 1,000.
Na wakulima tayari ambao wamepata mashamba ni wakulima 700. Na kwa hao wakulima 700 ndio saa hizi tayari wamepata mashamba. Na kenye tunakusudia kabisa, tunakusudia kupata ujuzi yote jinsi ya kupanda hii shamba na jinsi ya kushika hii shamba kwa ile njia ambayo inatakana, kuweka kila mimea ambayo inahitajika kuweka hapa ndani. Na kwa hiyo tunaamini ya kwamba tutaweza maliza hii shida ya njaa ambayo iko saa hizi Turkana.